Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa jiji la Arusha, kaka yetu daktari, ndugu zangu wakuu wa idara, diwani uliyemaliza muda wako, Mheshimiwa mbunge wetu ambaye umemaliza muda lakini tutakurudisha kwa kishindo kweli kweli. Amini maneno yangu. Ndugu zangu, wazee wangu Malaigwanan, wazee wa mila, nimemwona mwenyekiti wetu wa bodi ya maji, ndugu zangu wananchi wa kata hii ya Oljoro, wa eneo hili la Mbuyuni. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mungu. Leo tumepata muujiza ambao hatukuwahi kuupata kwenye maisha yetu. Tumemuona malaika anayeng'aa. Na kwa wale msiomjua Jafo ndio kipenzi cha Magufuli. Ukimwona Jafo umemuona Magufuli. Na kila siku mnamsikia Mheshimiwa Rais anavyompongeza. Mimi kwangu nilipoambiwa anakuja tangu jana nilikuwa naoga, leo nimeoga tena, nimejipanga vizuri kwa bashasha nikimsubiri kwa hamu. Mimi sikutegemea kupata muujiza huu. Jana nilikuwa na Kaimu Longido juzi kule wakati unaingia na mimi ndo nikawa natoka na nikasema leo tukusubiri. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wananchi hao wilaya ya Arumeru, nianze kwanza kwa kukushukuru. Nikushukuru wewe, niishukuru ofisi yako na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukuteua wewe kuwa waziri wa TAMISEMI. Mwaka huu kwenye bajeti tumeona kati ya wizara zote zilizopata fedha kubwa kubwa kuliko zote ni wizara ya TAMISEMI. Wizara ya TAMISEMI imepewa fedha hizo nyingi kuliko wizara nyingine yoyote kwa sababu ya utendaji wako mzuri na bajeti yako kupita bila kupingwa. Sisi tunaendelea kumuona Mungu katika maisha yako. Tunaendelea kuona kazi kubwa unayofanya, na mimi nimestaajabu hapa uliponiambia kwa siku umetembelea halmashauri zote za Tanga, lakini jana umepiga Kilimanjaro, ukaja ukapiga Longido. Nikasema kwa unajua mimi zamani nilikuwa najiona ndio mkuu wa wilaya mwenye kazi kubwa kwa sababu nakata 53 na halmashauri 2. Sasa wewe unaponiambia maneno hayo kwako najiona bado ni mtoto ambaye hata sijaanza kutambaa bado. Niendelee kukupongeza, niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini washukuru sana wapiga kura wa jimbo lako la Kisarawe kwa kukuamini, kwa kukupeleka bungeni na Mheshimiwa Rais kukuona, kukupa kazi kubwa na majukumu makubwa ambayo umeyafanya. Mheshimiwa Waziri, tangu umeingia madarakani sasa umemaliza miaka 5. Umemaliza miaka 5 ya utumishi uliotukuka katika wilaya ya Arumeru. Sisi tumemuona Mungu kupitia wewe. Umetupa shilingi milioni 500 za ujenzi wa kituo cha afya pale Usa River, na tumejenga kituo kile kwa uaminifu mkubwa, tumejenga majengo mapya, tumejenga theater ambayo unaiona Toronto Canada iko pale pia Usa River. Na theater ile tuna dawa ya usingizi, tuna wataalamu wa usingizi, tuna majengo, chenji ikabaki tukajenga nyumba ya mganga nzuri kweli kweli, lakini chenji nyingine ikabaki tukajenga mochwari. Iko pale imekamilika, ni nzuri ya kisasa. Mheshimiwa Rais kupitia wewe akatupa tena shilingi milioni 500. Tumejenga kituo cha nguvu kweli kweli pale Nduruma kama ulivyosema. Pale tumejenga majengo mapya OPD, tumejenga theater, lakini pia tumejenga jengo la maabara la kisasa, tumejenga na wodi za kutosha. Na chenji ikabaki tukajenga na mochwari nzuri, na chenji ikabaki tukajenga nyumba ya mganga yenye tiles, aluminium, gypsum na kila kitu kiko ndani. Haikutosha hiyo, Mheshimiwa Rais akatuheshimisha sana kuliko wilaya nyingine zozote. Akatupa shilingi milioni 400. Tumejenga kituo hiki cha afya cha kisasa. Na kituo hiki kimekamilika, kimeanza kutoa huduma. Mheshimiwa Waziri, pamoja na ujenzi wa vituo hivi vya afya, Mheshimiwa Rais ametupa fedha kwa ajili ya vifaa tiba. Kama ulivyoona ndani tuna vifaa vimekuja na vingine viko njiani, na kule Nduruma vingine vilikuja tukavifunga tukavikamilisha na kazi inasonga mbele. Mheshimiwa Waziri, pamoja na nguvu kubwa ambayo umeifanya wewe na Mheshimiwa Rais, sisi pia wilayani hatukukuacha nyuma. Tumepambana nikiwa na Dr. Charles Wilson Mahera, tukatafuta wadau, tukajenga kituo kingine cha afya pale Manyire cha kisasa sana kwa gharama ya shilingi milioni 500. Kituo kile tulijenga na wenzetu wa Japani, lakini wako wadau wa maendeleo kina Matias Manga na wengine wametuwekea nguvu. Kituo kile ni cha kisasa na kikubwa kama vile hospitali ya wilaya na kinatoa huduma za kisasa kweli kweli. Na sisi wilaya pia tumeongeza nguvu, tumejenga zahanati yetu ambayo sasa ni kama kituo cha afya kule kata ya Songoro, halmashauri ya Meru. Zahanati ile tumeijenga, imekamilika, imeanza kutumika, na tunataka tuvute majengo mengine nyuma tuunganishe, iwe ni hospitali nyingine, iwe kiwe ni kituo kingine cha afya lakini kitakachohudumia kata kule za nyanda za juu. Mheshimiwa Waziri, niko hapa kukuhakikishia Majengo haya tumeyajenga, tumekamilika, lakini mimi mwenyewe nilisimamia ujenzi wa kituo hiki tangu msingi kikaisha. Na niko hapa kuwapongeza wananchi hao unawaona mbele yako. Huko ulikotoka unaambiwa Wamasai wavivu, hawataki kufanya kazi, hawataki kuchimba msingi, hawataki kuweka mawe. Lakini kuhakikishie Wamasai wangu wa wilaya ya Arumeru ni wachapakazi kweli kweli. Hapa wamechimba msingi, hapa wamebeba mawe. Tulipambana na alikuwa kuna mwenyekiti wa zamani wa kijiji akataka kunisumbua, nikawakamata watatu, nikatoka nao na gari langu. Nilipofika pale JKT Oljoro, nikamwambia na waingizo, wakaniambia mkuu, tumenyosha mikono, kituo kinaisha. Nikawaachia tukafanya kazi. Mnakumbuka jamani, si nilikuja hapa diwani shahidi, pasipokuwa na mkono wa chuma mambo yasingeenda. Na mimi niliwahakikishia nimeletwa na Mheshimiwa Rais kutekeleza kazi. Tumepewa hela, hatuoni kwa nini tushindwe kujenga. Lakini Mheshimiwa Waziri, tuna hospitali yetu ya wilaya ya Oltumet. Niko hapa kumpongeza sana DMO. Niko hapa kumpongeza sana dada yangu injinia wa halmashauri. Niko hapa kumpongeza katibu wa afya. Wamefanya kazi kubwa. Pale Oltumet tumejenga jengo la mama na mtoto, one stop center ya mama na mtoto. Mama anaingia mjamzito, tuna vyumba vitatu vya kisasa vya kujifungulia. Akitoka hapo analetwa pale pale pembeni tumejenga cube, zile ziko hapa. Ziko cube kama 9 ambazo katikati kuna nursing station. Kwa hiyo nasi akikaa pale anaona wamama wote waliotoka kujifungua. Wamama wanakaa pale kwa siku mbili tatu, afya zikiimarika wanapelekwa wodini. Jengo lile tumelijenga kwa mapato yetu yenyewe ya ndani. Zaidi ya milioni 70 tumeweka pale. Jengo limekamilika, lina gypsum, lina tiles, lina aluminium, lina kila kitu kama Toronto Canada. Pia shughuli iko pale. Na sasa hivi tunajiandaa kukamilisha uwekaji wa vifaa ili sasa kina mama ambao wanajifungua na wajifungue vizuri. Na jengo lile ni jengo bora kuliko hata hospitali yetu ya Mount Meru.